Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Naitwa Agnes Mwaifuge, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Siku ya leo tumefanikiwa kufungua duka letu la dawa la jamii katika kituo chetu cha afya Kayanga. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kwa sababu duka hili limefunguliwa kwa kupata mkopo kutoka Bohari ya Dawa, mkopo wa shilingi milioni 21. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu kwa jambo hili kubwa. Na duka hili lengo kubwa ni kwamba litahudumia wananchi ambao wanapata huduma kwenye kituo chetu cha afya Kayanga, lakini na nje ya kituo. Tunategemea watapata dawa zote ambazo wamezikosa ndani ya kituo kwa sababu moja au nyingine, lakini pia watapata kwa gharama nafuu na zenye uhakika kwa sababu zimethibitishwa.
Kuanzishwa kwa duka hili kutasaidia jamii yetu, jamii ya wananchi wa kata hii ya Kayanga waliopo na viunga vyake, wote watakaokuwa wanahudumiwa katika kituo hiki cha afya. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa maono haya. Ni maono mazuri, ni mengi ametufanyia na bado anaendelea kutufanyia. Katika hili kweli tunamshukuru sana. Ana maono mazuri kwa ajili ya wananchi wake.
Jina naitwa Christian Kavuruzi, ni mwenyekiti kamati ya bodi kituo cha afya Kayanga. Kuhusiana na duka letu la madawa, baada ya kupokea maelekezo ya serikali kwamba kila kituo kinapaswa kuwa na famasi ya kuuza madawa, tulipokea kwa furaha na kwa pongezi. Tulijadili kwa muda mfupi, tukakubaliana, tukaanza ukarabati wa chumba cha duka. Na kwa kweli wengi ilikuwa linatupa wasiwasi kwamba tukiliweka tukianza namna hii, tukiliweka linaweza likaleta kero kwa jamii, lakini baadaye tukalitafsiri, tukaelekezwa, tukaona kwamba litaleta kero, ila litamsaidia mwananchi. Zile dawa anazofuata kwenye famasi za watu binafsi atazipata kwa ukaribu na kwa bei nafuu.
Litamsaidia kwa maana ya kwamba upatikanaji wa dawa na vifaa tiba utakuwa ni rahisi, hasa kwa hapa kituo cha afya Kayanga, kwa sababu hata ukiangalia kituo cha afya Kayanga hiki kina walengwa wake ambao ni, kwa mfano naweza kuchukulia mfano kwamba tunategemea kina mama wajawazito hapa kwa mwezi tupate kina mama wajawazito 100 au pia ni hawa hao wanaojifungua. Lakini sasa kwa sasa hivi tangu mwaka umeanza, au niseme labda miaka miwili imepita, tunapata kina mama mpaka 300. Kwa hiyo ukiangalia haiendani sawa na mahitaji. Kwa hiyo kunakuwa kuna ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo pale tunapowaambia kwamba kina mama tunaomba mchangie, wao kina mama wanachangia, hawalipwi lakini wanachangia. Kama labda kuna ukosefu wa gloves, labda mabomba ya sindano, kwa hiyo unamwambia mama nenda dukani uende ukanunue labda pea moja ya gloves au syringe, basi ni rahisi badala ya kumsumbua kutoka kwenda nje. Kwanza akienda nje pia atakuta bei ya tofauti. Kwa mfano bomba la sindano kule madukani anaweza kupaka shilingi 1000, lakini tunaamini sisi bei zetu za hapa zitakuwa ni bei ambazo ni affordable na wakina mama wanaweza wakanunua, lakini pia watoto, lakini hata pia wakina baba watakuwa na moyo hata wa kuweza kusupport na kuweza kununua hivyo vifaa. Kwa hiyo hili duka litasaidia kwa asilimia nyingi sana kuwezesha huduma za mama na mtoto.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.